Mtazamaji, na wakati mwingine mzuri napokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Azizi Hashim na leo studio niko na mchambuzi ambaye pia ni mhariri mwandamizi kutoka chumba cha habari Isfail Paul. Karibu sana studio Isfail.
Asante sana Hashim.
Mada ambayo tutajadili leo kidogo tuko tofauti, tutazungumzia tukio la kuvuja kwa video chafu ya msanii wa muziki wa kizazi kipya Bongo Fleva Faustina Charles almaarufu Nandy akiwa na msanii mwenzake wa Bongo Fleva Billnass. Isfail, katika siku mbili hizi zilizopita hali katika mitandao ya kijamii imechafuka, na hii ni baada ya video hii ambayo ama kwa hakika inakwenda kinyume kabisa na maadili ya Kitanzania ikihusisha wasanii hawa kupostiwa.
Kweli.
Tuanzie hapo, unazungumziaje kwanza tukio la wasanii msanii kama Nandy ambaye anaheshimika sana katika jamii kuhusishwa katika skendo ya namna hii?
Nashukuru Hashim. Kwanza ni tukio baya lisilofaa kuigwa kwenye jamii na halina ladha nzuri kwenye kulitazama, hasa kwa vijana wadogo na pia kutazama kwa watu wa rika tofauti. Na wamuona Nandy kama msanii mdogo aliyekuwa anachipukia au anayechipukia tuseme hivyo, na namuona Billnass naye kama ni level hiyo hiyo wasanii ambao sio wakati wala hawajafika juu, bado ni wale ambao wanachipukia. Sasa kwa video kama ile ambayo haina heshima na wao kama kioo cha jamii, maana yake nyuma yao kuna kundi kubwa la vijana ambao wanawafuatilia, wanatamani kuwa kama wao. Na kingine unachokitazama kwa binti mdogo kama Nandy ni kwamba kwanza ametoka familia iliyoshika dini sana, na mbali na kushika dini, maana yake pia ni mwimba kwaya kanisani. Kwa hiyo bado ana watu wa upande wa kanisa pia wanamtazama kama role model. Kwa hiyo sio jambo lenye kutazamika sana au lenye kuungwa mkono, na mbaya zaidi ni kwamba utagundua kwamba ni mwendelezo tu wa ule kule kutafuta umaarufu wa ghafla ghafla, kwa sababu mara kadhaa Nandy alishakataa kwamba hana uhusiano na Billnass, lakini baada ya video hiyo anakiri kwamba yule alikuwa ni mpenzi wake. Kwa hiyo unaona vitu hasa vinavyoanza kupandiana kupandiana na kushindwa sasa hata namna ya kumtetea kwamba jambo hili labda amelifanya kwa bahati mbaya au jambo hili amegafilika. Inaonekana tu ni jambo ambalo liko kwenye mwendelezo ule wa kutafuta umaarufu wa cheap, ule umaarufu wa hali ya chini na kiki kama wenyewe wanavyoita. Kwa hiyo sio jambo la kuigwa hata kidogo kwenye jamii na wanapaswa kukemewa.
Baada tu ya video hii kusambaa, Nandy anaonekana kuguswa zaidi au anaonekana kuathirika zaidi kwa sababu alituma katika akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram ujumbe mrefu sana akiomba radhi kwanza kwa wazazi wake, majirani, ndugu, mashabiki zake na watu wote ambao wanamfahamu kwa kitendo ambacho kimetokea, na anakana kwamba japokuwa katika video anaonekana yeye ndio aliyekuwa akirekodi, hahusiki kwa namna yoyote ile na kusambaza video hii. Lakini baada ya muda mfupi baadaye pia katibu mkuu wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA Mngereza pia alisikika akihojiwa na chombo kimoja cha habari akieleza kwamba Nandy sasa anahitaji msaada kuliko wakati mwingine wote, kwamba watu wasimshambulie bali wanatakiwa kumsaidia kwa sababu kilichomtokea kinaweza kumtokea mtu mwingine yeyote. Na leo tumeshuhudia Nandy amekwenda BASATA. Unafikiri hii itamsaidia kurejesha ile heshima yake ambayo imeingia doa?
Tatizo letu hasa kitaalamu ni kwamba utakuta mtu anapotokea akatenda kosa, hasa kwenye jamii zetu hizi za, wasipendi sana kutumia jamii za Kiafrika, lakini unakuta mtu akitenda kosa basi ndo watu wanatumia nafasi ile ile kumpiga nyundo. Sasa kuna mawili hapo kwamba anaweza akaelewa akapigwa nyundo na akaelewa kwamba amefanya kosa na akajirekebisha, lakini mwingine inaweza ikaondoa kabisa ile morali na akajikuta ndo mwanzo wa kupotea kabisa badala tena ya kumjenga. Kwa hiyo anachokifanya katibu mkuu wa Baraza la Sanaa na wa BASATA ni mule mule kwamba amekiri kosa, anasamehewa, lakini tusitumie nafasi hiyo kumpiga sasa aile apotee kabisa. Ni vizuri akaambiwa umetenda kosa, akaomba radhi na akapewa nafasi nyingine, kwa sababu sisi tunaruhusiwa kukosea. Unaruhusiwa kukosea mara moja, ukakosea mara ya pili. Kwa hiyo tuone kama ni kosa lake la kwanza na ameahidi kujirekebisha, na kama kutakuwa na adhabu itolewe adhabu tu ambayo iko ndani ya uwezo wao.
Kiumri Nandy ukimtazama bado ni binti mdogo, lakini pia hata katika sanaa bado ni msanii ambaye huwezi kusema kwamba ni msanii mkubwa. Yupo katika kundi la wasanii ambao wasanii wakati.
Sio ni chipukizi sana, lakini sio maarufu. Tukio kama hili limetokea, linaonekana kumtingisha sana katika maisha yake ya kawaida na hasa na upande wa pili katika sanaa. Tofauti yake wasanii wengine kama Diamond Platnumz, skendo za namna hii zimekuwa ni nyingi sana katika maisha yake, lakini katika sanaa ameweza kusimama kuwa imara na tunashuhudia kila siku akizidi kupanda na kuzidi kuwa msanii mkubwa. Unafikiri kwa Nandy tukio hili anaweza kulimudu na kuendelea kusimama imara katika sanaa?
Sasa hapo inategemea na capacity ya mtu mmoja mmoja kwenye kuhandle issues, hasa kwenye eneo la saikolojia. Ndio maana mimi nikasema Nandy kama anaweza akaziba masikio asisikie kinachosemwa negative juu yake, alafu yeye akafocus kwenye kazi yake ya music, ni tofauti kabisa na Diamond. Yeye anafocus kwenye kazi yake ya muziki, hata useme nini. Ni mtu mwenye roho ambayo ameshazoea na amejifunza. Unajua Diamond anachukua mfumo wa Marekani, na Wamarekani vitu vya namna hiyo ni kawaida kwao, kwa sababu wanaamini kwamba inawapa jina kubwa na wanafanya biashara iliyo kubwa, tofauti na kwetu. Kwa hiyo kama Nandy anaweza akavumilia maneno yanayosemwa alafu akafocus kwenye muziki wake, akajirekebisha, anaweza kufika mbali. Tunaona kuna wasanii wazuri sana ambao wako kwenye piki, kazi zao nzuri, muziki wao unafika mbali na hawana skendo. Hawana huo, hajapiga picha za utupu, hamna video ya utupu, lakini ni perfect. Anaweza akaiga kapita mfumo huo, akiona huo mfumo wa watu kama kina Diamond au fit, kwa sababu mfumo wa kina Diamond unataka kupuuza sana. Yaani ni mfumo ambao unapuuza kila kitu kinachofanyika na una focus kwenye muziki. Unakuwa tayari uko tayari kwa ajili ya adhabu. Unajua kabisa kwamba adhabu nitakayopewa na imanage. Unakuwa amekwisha fanya mahesabu kabisa. Sasa tofauti kwa Nandy ndio hiyo. Je, ana uwezo wa kuhimili mikiki mikiki hiyo ya kusemwa na kila mtu kwa wakati mmoja, alafu bado akaenda kutunga mashairi mazuri kama ilivyo kwa Diamond? Sasa hapo ndo anahitaji, ni wakati ambao kama anavyosema katibu mkuu wa BASATA, ni wakati ambao anahitaji kushikwa mkono sana, kwa sababu kwanza ni teen, yani ni umri mdogo. Kwa hiyo huwezi kumwacha, na naamini management yake itamweka karibu na hasa watu wa saikolojia.
Wakati tunahitimisha safari yake, muda nao unakwenda kweli kweli, teknolojia inakwenda kasi. Kilichomtokea Nandy kinaweza kumtokea mtu yeyote, msanii au mtu wa kawaida. Unatoa ushauri gani kwanza kwa hawa wasanii, lakini pia kwa watu wengine kuhusisha mambo ya teknolojia na faragha?
Teknolojia inataka umakini. Wewe ndo unataka kuicontrol teknolojia na sio teknolojia kuimcontrol msanii. Kwa hiyo inahitaji umakini ilivyokuja na huwezi kuizuia. Na kinachotakiwa tu ni kujua namna ambavyo utakwenda na ile teknolojia. Si usijiachie kupita kiasi. Ni vizuri mambo privacy yakafanywa privacy, yakawa na privacy yake, na mambo ya muziki yakawa open, yanafahamika na kwamba haya ni mambo ya sanaa na haya ni mambo binafsi. Kwa hiyo ni changamoto kubwa iliyopo, na si kwa wasanii tu, ni jamii yetu kwa jumla kwa sasa, kwa sababu kuna mtu mwingine sio msanii lakini teknolojia inamuathiri kwa mambo hayo ya chumbani. Kwa hiyo ni vizuri tukajua sasa kutunza mambo yetu ya vyumbani, tusiyaeke tena kwenye mitandao na tuchukue tahadhari kubwa kwa jamii nzima.
Asante sana Asfael. Na mpendwa mtazamaji, mpaka hapo tumefika mwisho wa uchambuzi. Tulikuwa na Asfael Paul, ni mwandishi mwandamizi lakini pia ni mhariri kutoka chumba cha habari. Jina langu naitwa Aziz Hashim na kurejesha studio namba 1 kwake Catherine Kahabi kuweza kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine, bye bye.